Ikifika kwenye maombi, lazima Mungu ataudisturb usiku wako. Usiku hauwezi ukaisha kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi. You didn't talk to your father. Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna wakati ukifikia roho ya maombi yenyewe kama yenyewe huwa inakula roho ya usingizi. I can tell you. Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta kabisa mwili unakuambia lala, lakini at that time kuna kamsukumo ndani ya roho yako kakuamka uanze kuomba. Na hayo majira ukiitii hiyo sauti ya Mungu, kuna kitu rohoni unakitengeneza. Kumbuka maisha ni mchezo wa timing. Maisha, narudia tena, ni mchezo wa timing. Ukiona mama amepata mimba, ni mchezo wa timing. Kuna muda ulizingatiwa vizuri. That's how life is. Ndivyo alivyo na maisha. Maana nyingine ni kwamba kuna wakati utasikia ndani yako msukumo wa kuomba. Ukipuuzia huo muda, huo ulikuwa ni muda mzuri wa kupanda mbegu ambayo ingeota ikuletee matokeo. Ukipuuzia huo muda, it might take you maybe miezi kadhaa au mwaka au miaka kadhaa ili uweze kuwa na aina ile ya matokeo ambayo ungekuwa nayo wakati unapokea ule wito wa Roho Mtakatifu wa kuomba. Hata kwenye mwaka kuna seasons tofauti tofauti. Kuna seasons za vuli, kuna season ya kipupwe, kuna season ya nini tena? Kuna season za mvua na nyingine. Maana hata mwaka umegawanyika kwenye seasons. Maana season ikikupita mwaka huu inahitaji uje mwakani ndio ukutane na ile season ambayo ungekutana nayo mwaka huu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuwekea ndani yako msukumo wa kuomba. Don't ignore that voice. Kwa sababu hiyo ni ishara ya kwamba hiyo ni season iko kwenye ulimwengu wa roho ambayo inakuhitaji uinvest maombi. Kwa sababu hayo maombi utakayowekeza wakati huo, huo ni wakati sahihi wa kuomba, kwa sababu kuna kitu rohoni kinatakiwa kupangiliwa.